Tumekuwa tukimsikia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, mojawapo ya vipaumbele vyake vya uongozi wake ni kuboresha huduma za afya na kuhakikisha huduma zinawafikia watu wote hata wa pembezoni mwa nchi. Kwa hiyo lazima tulitekeleze. Madhumuni ya ziara yetu hii leo ni kufanya tathmini ya mashirikiano yetu ambayo tulianzisha kama miaka mitatu iliyopita. Tulianza Julai 2019. Tulianzisha mashirikiano ya kutoa huduma kwa wananchi wa kusini wa huduma zetu tunazozitoa pale MOI ambazo ni tiba za mifupa. Wagonjwa wanatoka Msumbiji wanakuja hapa, wanatoka Zambia wanakuja hapa, wanatoka Komoro wanakuja hapa. Kwa hiyo zile ushauri wetu tunaotoa wa kuboresha huduma na wao wenyewe wanaochukulia na wanaotekeleza. Tumezunguka ndani ya hospitali, tumeona madaktari wetu walipendekeza ile x-ray ya kufanya ya kuangalia wakati unafanya upasuaji inaitwa C-arm. Tumeiona iko mpya. Tumeona theater zao ziko active kwa sababu tumeingia mle theater zote zina wagonjwa, list ni kubwa. Tumeongea na wagonjwa waliofanyia upasuaji wanafurahia huduma. Kwa hiyo ni upongeze uongozi wa hospitali kwa hilo.
Nashukuru sana kwamba leo tume Dr. Boniface kutoka MOI Muhimbili pale amekuja kututembelea sisi watu wa Lindi. Nitoe shukrani zangu kwa kweli kwa dhati sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuimarisha kitengo kile cha mifupa hospitali ya MOI, lakini pia kwa wizara na management ya MOI kwa kukubali kutusogezea huduma za kitengo cha mifupa katika hospitali yetu ya Nyangao. Tunashukuru kwa sababu kitengo kile kimeanza kufanya kazi huu mwaka wa tatu sasa, na kimepunguza sana idadi ya wagonjwa ambao tungewasafirisha kwa rufaa kuwapeleka MOI Muhimbili pale Dar es Salaam. Lakini nimekuwa nikishuhudia wagonjwa wanavyopelekwa na wanavyopatia huduma katika kitengo kile. Juzi tu kama wiki mbili zilizopita nilitembelea, nilikutana na wagonjwa pale wanaotoka maeneo mbalimbali ya huku kusini, wanaotoka Tunduru, Songea, Masasi, Newala, Mtwara, lakini pia majirani zetu kutoka Msumbiji wanaokuja kupata huduma katika kitengo kile. Hawa wote kama ile huduma isingesogezwa hospitali ya Nyangao hapa wilaya ya Lindi pale Mtama, pengine wangelazimika kusafiri kwenda Dar es Salaam.